Jambo ambalo tunataka kulifanya ni kuhakikisha timu iko katika hali nzuri, kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakwama ambalo sisi tulitakiwa kuhakikisha linafanyika, kuhakikisha hakuna changamoto na kila kitu kinafanyika kwa viwango vya timu ya taifa ya Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye michezo na anasisitiza sana kuhusiana na kufanya vizuri, kushiriki michezo katika level ya kawaida kama wananchi kawaida, lakini na timu zetu namna ambavyo kufanya vizuri. Unaona timu ze club zetu zinazowakilisha nchi nje ya nchi, tunahakikisha kwamba hakuna kinachokwama, na Mheshimiwa Rais amekuwa akiweka mkazo kwa kutoa zawadi moja kwa moja, kurahisisha mazingira yao ya uchezaji na mazingira yao ya maandalizi kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Hali ni hiyo hiyo kwa timu ya taifa. Kwa hiyo mimi niko hapa kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama, na naona kwa macho yangu na presence ya serikali inakuwepo hapa Ivory Coast kuhakikisha mechi hii tunapata ushindi. Tunapata nafasi ya kuzungumza mmoja mmoja, lakini tutakuwa na kikao rasmi kesho ili niwatafsirie, nibebe yale maono ya Mheshimiwa Rais na salamu zake niwapelekee wachezaji na wajue nini ambacho Mheshimiwa Rais na nchi yetu kwa ujumla wake ingetegemea kupata kutoka kwao. Kwa hiyo tutaambiana mambo ya kusema yako, na wachezaji wanajua kusema kweli kitu ambacho wanatakiwa kukifanya. Na mimi sio mtaalamu wa mpira hivyo kwamba nakuja kuwafundisha technicalities, lakini ninachokuja ni kuhakikisha yale yote ambayo yatahakikisha zile technicalities ambazo zitawafanya wacheze vizuri yako sawa sawa. Kwa hiyo tutakaa nao kikao rasmi kabisa, ukiacha hii ya mmoja mmoja ambayo tunakaa nao kwa sasa, lakini kuhakikisha kwamba kila mtu anajua kile ambacho tunategemea kutoka kwao. Hii ya kwenda AFCON inatakiwa kiwe kitu cha kawaida kabisa. Inatakiwa kiwe kitu cha kawaida kwamba kukiwa na AFCON, hata wakiamua kwamba 2026 kuna AFCON nyingine au 25 kuna AFCON nyingine mwisho wa mwaka, na yenyewe tuwe ni kitu cha kawaida kwa Tanzania kushiriki. Kwa hiyo ni hamu yetu wote kama Watanzania wapenda mpira wa miguu kuona kwamba hakutakuwa na AFCON bila kuwa na timu yetu ya taifa. Na naamini nafasi naiona, bado hizi timu hazijapishana sana kwenye uwezo wao. Wengine ambao tunacheza nao wametoka kuchezea kule Kongo juzi, na najua wana hamu ya kushinda, lakini ukiwaangalia, ukijaribu kuangalia namna wanavyocheza, hatuko na tofauti nao sana. Kwa hiyo atakayeutaka zaidi mchezo ndo ataenda kushinda. Na hata ukiliangalia kundi zima huoni kwamba tumefika mahali kwamba tunatakiwa kukata tamaa. Naamini kabisa kwamba nafasi ipo na tutacheza AFCON ya Morocco mwakani.